Hello, hello. Good morning, everyone. How are you? I hope you're well in the Lord. I would like us to pray even as we begin this session of Bible study. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bless your name. Lord, I worship you. I praise you, for you are good, great, and awesome. You are faithful at all times, Jehovah God. I thank you because of this day that you've given unto us, Lord, and a great new hope, Lord, that you have restored in our lives, to know that, Lord, you still have good plans for us. This morning, as we begin to go through your word, Lord, may you give us your knowledge, your wisdom, and understanding to the glory and to the honor of your name. In Jesus' mighty name do I pray, believing and trusting. Amen and amen. Today, I have come across this verse from Jeremiah chapter 3, Jeremiah chapter 3, verse 12 to verse 15. Verse 12 to verse 15. So I will read in both English and Kiswahili. I just hope you will follow or even open to read along with me. Jeremiah chapter 3, verse 12. Let's begin. Go and proclaim these words towards the north and say, Return, backsliding Israel, says the Lord. I will not cause my anger to fall on you, for I am merciful, says the Lord. I will not remain angry forever. 13. Only acknowledge your iniquity, that you have transgressed against the Lord your God, and have scattered your charms to alien deities under every green tree. And you have not obeyed my voice, says the Lord. 14. Return, O backsliding children, says the Lord, for I am married to you. I will take you, one from a city and two from a family, and I will bring you to Zion. 15. And I will give you shepherds according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding. And now my translation in Kiswahili. Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, Rudi, e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele. 13. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. 14. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Hallelujah. So our verse siku ya leo, I think nitaongea kwa Kiswahili because everyone understands Kiswahili. Neno letu siku ya leo linatoka direct from the mouth of God. Ilikuwa namnenea mtumishi wake Jeremiah, a prophet, ambaye alikuwa anaenda kuambia wana wa Israeli jinsi ambavyo angependa wawe. Tunaona ya kwamba Mungu ana tamaa ya kuona kwamba wana wa Israeli wamemrudia. Now, the children of Israel were so important to God because they were the chosen generation. They were the chosen people of God. Na kwa hivyo Mungu alikuwa so much jealous. Alikuwa anatamani tu ya kwamba watamrudia, waache kuhangaika wakitafuta kila mahali. You see in verse In verse 14 anawaambia, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. I think it's in verse 13. Yeah, it's in verse 13 actually. Ungama uovu wako tu. Yani kusanya kila, jiangalie, jitafute, kile ambacho unaona kinamwasi Mungu, kilete pamoja, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Mungu, umemwasi Bwana. Yani ukubali, kubali makosa yako, kubali uovu wako. In the New Testament we are told to confess, ya kwamba wakati umeconfess your sins ndio umekubali. Wakati umekaa ukasema this way ambayo ninafuata si mzuri hata kidogo, haimpendezi Bwana. Huko ndiko kuungama, kuleta into light, kuleta kwenye mwanga lile ambalo labda lina mwasi Mungu. So Mungu anasema ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi. Like kila mahali kwenye unaona kama kuna opportunity, hautaki kusikiliza Mungu. Maana yake anasema hapo mbele ya kwamba after umetoka hapo kwenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. So hatukutaka kusikiliza sauti ya Bwana, kile ambacho angetaka tusikie, kile ambacho angependezwa tukifanya, kile ambacho yani tunakimbilia kila chance, kila opportunity, no matter where it's coming from. Tunakimbilia tukiona mlango umefunguka hapa, ndo sisi hao, hata hatumuulizi Mungu angependa tufanyaje. Hatuendi mbele za Bwana kumuuliza anapendezwa na hizi njia au la. Kwa hivyo Mungu anatamani asubuhi ya leo ya kwamba tukatii sauti yake, ya kwamba tukamrudie. Anasema ya kwamba yeye ni mume wetu. We are married to God. And so what we need to do is seek him. It's seek his advice, it's seek his ways. Ambavyo amesema, ameahidi katika verse 15 ya kwamba atatupa wachungaji wanaompendeza moyo wake, ili wakatuelekeze katika watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. In English version inasema, who will feed you with knowledge and understanding. So you see, God desires that we walk with him in knowledge and understanding, tukimfahamu jinsi anavyopendezwa, tukifahamu njia zake vizuri, tukifahamu jinsi itakavyomfurahisha Mungu. That is how our God wants us to walk as his children. And so this morning, I would like you to take it as a challenge or a prayer request ya kwamba Mungu akakusaidia kutembea katika mapenzi yake, ya kwamba ukampendeze katika kila unalolifanya. Usitembee tu blindly, no, but you seek first his advice, you inquire from God, ili unapoanza safari ya chochote ambacho umekipanga, Mungu awe ndiye atakayeimarisha hizo hatua. Amen. Amen. Thank you very much for listening to me and listening to the voice of God through me. I am your girl, Emma Muthoni.